Nyingi ya ndoa zimekuja kimakosa, na mpaka dakika hii ndoa zakosewa. Mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu imekhalifiwa. Mipango aliyoiweka Mtume katika ushikanishi wa ndoa pia nao umechezewa chezewa. Kwa hivi sasa watu wamepanga mipango yao ya namna ya kutakana na namna ya kupendana. Hili ndio lilokuwa sasa msingi mkubwa katika misingi wanaidai wanandoa kwamba ndio inayowapushi katika kuja.
Liko.
Sasa katika kufanya hivyo, watu wamekuwa free, kila mmoja aangalia ni kipi aweza kumshangaza nacho mwenziwe ili awe naye, huku kujitolea kumshangaza mwenzako kumeleta fujo, kumeleta balaa, kumeleta mambo ya matata matata kidogo. Sitaki kurudi pale pale tulipokuwa, lakini hii ndiyo katika maafa yaliyoletwa na boyfriend na girlfriend. Uliletwa watu kuchaguana kiwatakavyo, twaelewana vizuri?
Watakavyo wao wenyewe.
Ambapo ukija katika dini, mtoto wa kike ankihuhunna biidhni ahlihinna, waolewe kwa ruhusa na matakwa ya wazazi wao. Kwa sasa tulivyo, wazazi wengi harusi waalikwa za watoto wao, ni kualikwa Ibtisam, si kwamba ati wao wenyewe washangaa, bwana huyu unapata wapi? Bwana huyu ni hivi, baba umjui huyu bwana, huyu ni one of the wale ma businessmen ambao wamefaulu sana. Sikiza hizo qualification eh.
Kwani
Na bwana mwenyewe hujamuona mzee, lakini mashallah handsome sana, na watu wake pia ni matajiri sana. Mamake ana nyumba hivi, nani ana hivi, ana hivi, ana hivi. Tusikizana vizuri.
Tusikizane vizuri.
Barabara hizi sizo zilizochaguliwa na Mungu na Mtume katika kutafutana.
Watajitetea kwamba ndo huyo riziki yangu Mwenyezi Mungu aliniandikia.
Watakwambia kwamba huyu ndio riziki yako Mwenyezi Mungu aliyekuandikia.
Nani?
Haya ni maneno ya usuluhivu, upanuzi wa maneno ambayo wewe huyajui. Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu tabia.